To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Julai 16 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa, kupewa kipaumbele pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Lakini pia kupitia Sanga TV tunakuletea taarifa njema kutoka kampuni bora ya kubashiri hapa nyumbani Tanzania, nje ya mipaka Tanzania. Nazungumzia Premier Bet ambao wao wanakuambia kupitia website yao ambayo imeweza kuboreshwa, unayo nafasi ya kuweza kushinda mkwanja mwingi zaidi kwa sababu ya masoko ambayo yameweza kuongezwa hapo katika website yao. Lakini pia kupitia Premier Bet unayo nafasi ya kuweza kushare mkeka ambao umeweza kutandika kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kushinda. Na katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Sport Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Sport Extra pamoja na gazeti la Mwananchi. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kunako gazeti la Mwanaspoti, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika Chama Simba haijaisha, Chama na Simba bado haijaisha, ngoma ya tua TFF Lameck Lawi nawe yumo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Pengine kuna baadhi ya vipengele pamoja na mikataba ambayo Chama na Simba hawajaweza kumalizana, ndio maana mpaka sasa hivi hajaweza kutoa thank you kwa Clatous Chota Chama, lakini pia hawajaweza kuhakikisha kwamba wanasema neno lolote kwa huyu mchezaji. Leo hii gazeti la Mwanaspoti linaripoti Chama na Simba bado haijaisha, yumo ngoma TFF, ngoma ya tua TFF, lakini pia katika sakata hilo yumo Lameck Lawi. Lakini pia mchezaji huyu Clatous Chota Chama ameweza kuzaliwa mnamo mwaka 1991 mwezi Juni 18 huko katika kijiji ambacho kinaitwa Mansa nchini Zambia, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, mambo yazidi kuweza kupamba moto, linaandika katika ukurasa 9. Ukurasa 22 linaandika Yanga Sport Club yashusha mashine mwingine pale kati. Yanga Sport Club yashusha mashine nyingine pale kati, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21 linaandika Europa Copa kibabe sana. Huku katika ukurasa 9 linaonyesha ratiba ya Kagame Cup ambako leo Jumanne Al Hilal kuweza kupiga dhidi ya Gor Mahia majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Azam Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Manula tatizo lipo hapa. Manula afunguka, tatizo lipo hapa, huku kuna hili la Faisal halafu lile la Aziz Ki, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kambi ya riadha usipime, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anashuhudia hapa mitambo ya VAR tayari kuweza kuhakikisha kwamba inafungwa na msimu mpya mwaka 2024-25 naenda kuanzishwa. Na habari hii inaandika kuelekea Olimpiki Paris 2024 TOG RT zavutana, huku Tanzania hatarini kuweza kufungiwa msuguano wa uhamiaji wa furukuta.
Na serikali. Huku katika ukurasa 22 inaandika serikali yapongeza VAR kuweza kutumika kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara, na Messi abeba Copa America, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wawili wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, yupo Clatous Chota Chama, lakini pia yupo Faridi Musa, na habari hii inaandika Chama akabidhiwa jezi yake namba 17. Chama akabidhiwa jezi yake namba 17, huku Faridi Musa aridhia kuweza kumwachia mwamba wa Lusaka jezi hiyo iliyokuwa ikitumia hapo awali na Faridi Musa, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 21. Gazeti la Machinga linaandika Simba yaridhia maombi ya Kajula kuweza kuondoka katika kikosi chao, huku michuano ya CECAFA yazidi kuweza kupamba moto, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 21. Man U ya msajili Joshua Kifriz, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefano Aziz Ki, na habari hii inaandika TFF wachezaji wa kigeni wameongeza ushindani, huku habari hii ikiandika Karia asema wamesaidia kuweza kuwakomaza wachezaji wazawa, huku waziri mkuu amwagia sifa Aman Azam Media, linaandika katika ukurasa 21. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Manula Simba bado wanavutana, huku katika ukurasa 21 linaandika Hispania mabingwa wa Ulaya, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 6 na ukurasa 21. Katika ukurasa 9 linaandika wavu kutumia vumbi, wavu kuweza kutimua vumbi 2022 Julai 22 ya mwaka 2024, kumradhi, wavu kutumia kutimua vumbi 2024 Julai 22, linaandika katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika rasmi VAR kutumika 2024 25, huko katika ukurasa 6 likiandika Msonda Aucho waongeza nguvu katika kikosi cha Yanga Afrika, Singida Big Stars kwa heshima ya Kagame Cup. Huku katika ukurasa 9 linaandika Karia au wakiingia kifua wachezaji wa kigeni na Messi aendeleza ubabe wa mataji, huku Arusha kinara wa mashindano ya gofu Lina PG Tour linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha waziri mkuu, lakini pia watendaji wa Azam Media, na habari hii inaandika VAR kutumika ligi kuu msimu ujao, waziri mkuu azindua rasmi Karia afunguka wachezaji wa kigeni, huku Aucho Msonda Diarra waongeza mizuka katika kikosi cha Yanga Afrika, Simba wafanya bara huko Misri, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 21 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari nyingine naandika Faridi Musa amwachia Clatous Chota Chama jezi, huku Moleli alamba dili za mamilioni 6 PG Lun Tua, na Simba Sport Club wazidiwa kumganda Onana. Simba Sport Club wazidi kuweza kumganda Onana. Argentina yatajwa ubingwa wa kombe la Copa America 2024, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Imani Kajula abwaga manyanga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika waziri mkuu azindua mfumo wa VAR kwa mechi za ligi kuu, huku awataka Watanzania wanaojiajiri kabla ya sekta binafsi kufanya kazi kwa weledi, na hatimaye Zirkzee amwaga wino katika kikosi cha Man U, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Katika ukurasa 21 linaandika Guehi asakwa na Liverpool, linaandika katika ukurasa 7 na ukurasa 12.
Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha ikionyesha hapa mabasi ya mwendokasi, na habari hii inaandika mabasi 100 kupoza makali ya mwendokasi, mabasi 100 kuweza kupoza makali ya mwendokasi, huku Mchechu ataja mikakati na michakato ya kuweza kupata mkopo wa NMB, ataka kampuni zaidi kuweza kuwekeza kwenye mabasi vigogo mashirika mtegoni na tena kufyekwa, linaandika katika ukurasa 21. Gazeti la Mwananchi linaandika Chonji hali tete apigwa kifungo cha maisha jela, huku habari nyingine ikiandika IGP Wambura akana polisi kuhusika katika vitendo vya utekaji. Huku katika ukurasa 9 linaandika utafiti wataja dawa ya kuweza kudhibiti udanganyifu katika mitaani na vuo. Huku habari nyingine inaandika alichokiomba Mizengo Pinda kwa Rais Samia, ipo katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe linaandika Mchechu mabasi ya mwendokasi kuja kivingine, yanakuja mabasi 100 kuwasili nchini wakati wote, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 9. Huku Marekani yaachiwa fedha za frame zilizoshikilia miaka 9, linaandika katika ukurasa 6. Katika ukurasa 21 linaandika Kagame atabiriwa ushindi huko Rwanda, huku Gamondi ajifungia kuweza kusoma vita kuelekea katika mechi ya Kafu. Rais Samia aomba muda kuweza kushughulikia ugawaji wa wilaya. Katika ukurasa 6 ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku ajali ilivyoua wawili kujeruhi 16 Songwe, na TASAF kuondoa 400,000 kundi la umaskini uliokithiri. Huku habari nyingine naandika mwisho wa matumizi ya mita za luku za umeme ni Novemba mwaka 2024, na Yamal avunja rekodi pale Hispania ikibeba Ureno, linaandika katika ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge naandika Dr. Samia kubeba sekta ya utalii huko Katavi, awaahidi kuweza kufanya filamu nyingine ya Royal Tour hifadhi ya taifa ya Katavi, huku asema asikiliza kero za na changamoto zinazowakabili wananchi ili kuweza kufafanua na kutolea usaidizi, linaandika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Samia amwaga neema kwa wakulima, bei ya mahindi ya juu, mbolea ruzuku mpaka 2025-26, huku milioni 8 vijijini kunufaika na huduma za mawasiliano. Na wazazi Samia wazazi simamieni malezi ya watoto wenu, linaandika katika ukurasa 22. TCU wafungua dirisha la udahili, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watu ambao waliweza kuhudhuria katika mkutano wa hadhara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika wafanyabiashara wafunguka mazito mbele ya Waziri Jafo, inaandika katika ukurasa 22, huku waanika vikwazo vinavyoambatana navyo, wataja baadhi ya taasisi kuwa kikwazo. Mwenyewe ahidi neema, ahidi kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto hizo, huku Mchechu aitosa kuboresha huduma za mabasi ya mwendokasi, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Mimba za utotoni, udumavu tishio kubwa mkoani Katavi, linaandika katika ukurasa 6, huku kanisa Katoliki laani shambulio la dhidi ya Trump. Na habari nyingine inaandika Dar Dodoma, Pwani walivyochangamkia hati miliki za maonesho Sabasaba linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikiweka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika na ikionyesha picha ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Bashungwa, mtandao wa barabara Katavi walifikia kilomita 340 kuweza kutoa kilomita 1.9, huku habari nyingine ikiandika katika ukurasa 9 inaandika Waziri Mkuu ashusha serikali ya demokrasia aga na balozi wake, linaandika katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 6, huku Aweso ila itakapofika 2025 upatikanaji wa maji vijijini utakuwa 85%, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu na kusihi hakikisha umebonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una follow, lakini pia una subscribe channel yetu ili kuweza kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia endelea kututegea sikio. Asante na kwaheri.